Wote waliojaribu kunyanyua midomo yao na kuniambia neno baya, wengi wao niliwala kwa pilau. Huo ndio utaratibu wangu. Kwanza nikuulize, Pasa yuko wapi?
Nitakwambiaje Pasa alipo wakati sikufahamu?
Bado unazidisha hoja juu ya hoja. Sasa sikiza. Mimi kama mimi, nasemaje? Nasemaje? Sasa hivi naondoka. Nitarudi tena. Lakini hii sura hii ambayo unaijibu sasa hivi sio sura ambayo itakayorudi.
Lakini Pasa amesafiri kikazi. Samahani. Akija nimwambie naye alikuja kumuulizia hapa.
Kumbe adabu ya kuongea unayo, lakini haijatosha. Mwambie hivi, babake alifika hapa.
Vipi mzee wa mishenyentu? Nikusaidie nini?
Hivi unavyofikiria katika maisha yako unaweza kunisaidia nini mimi na akili zako zilivyokuwa mbovu? Mimi nimekuja hapa kukupa taarifa. Mzee Sha amerudi, tukae mkao wa kula.
Sio mzee Sha tu. Hata Sabrina pia amerudi.
Sabrina amerudi?
Eh, Sabrina amerudi.
Inawezekana vipi wakati alikufa?
Sasa hilo swali nenda kamuulize mwenyewe. Nyanyua miguu yako nenda kwake muulize, mbona umerudi?
Sabrina. Sasa hapo tunafanyaje ndugu yangu?
Kila mtu afe na msalaba wake. Mimi kwenye chupa ulinikataa. Umesikia?
Yaani unajua mimi mpaka nachanganyikiwa eh?
Sasa kuchanganyikiwa kwako wewe kuna faida gani? Kaa tu discuss, tujue tunafanyaje ili kusolve hili tatizo. Kwa hiyo ukichanganyikiwa ndo bei ya mahari itapungua.
Lakini hayo yote mimi niliyajua. Na mimi nilikwambia huyu mzee ana tamaa. Kosa tulilolifanya sisi, kitendo cha kuweka 30,000 kwenye ile barua, yule mzee katuona sisi matajiri. Na ndio maana akaongeza tamaa sasa. 200,000 kaka, 200,000 tena na 70, sio 200,000 tupu, 270,000. Ah, jamani huko kuko mwana.
Sasa mjomba, kuambiwa mahari 270,000 unaona nyingi. Kuna watu wanatoa mamilioni wanaoa. Wewe 270,000 unalalamika. Serious kabisa.
Kaka, mimi usinifananishe na hao. Sio, umenielewa vizuri? Wao wana uwezo, mimi sina uwezo. Mimi uchumi wangu ni mdogo. Sina hela. Kwa kazi hii ya udalali kaka, kutwa mzima tunafanya kazi ya kuzurura na wateja na hakuna tunachokiingiza. Walau wangefanya at least hata kama kwenye laki nani 70,000 hivi angalau. Sasa 270,000 yote ya nini sasa?
Umemwona shemeji yako? Nimeoa kwa mahari ya 1,500,000 na sijapiga kelele wala sijalalamika. Wewe 270,000 unalalamika. Mimi ndio nilitakiwa nilalamike, sio wewe.
Sawa, wewe ulikuwa na fedha. Sasa hivi hali yenyewe unaona sio mzuri. Tunazunguka kwa udalali wetu wa mchongo, tunazunguka kutwa mzima na watu. Nenda rudi, nenda rudi, mwisho wa siku hamna hata kinachoeleweka. Kwani Kinywele, mbona unashindwa kunielewa kwenye sekta hiyo? Mimi sijakataa kwamba hiyo mahari ni ndogo. Hiyo mahari ni ndogo kabisa kama unavyosema wewe, ila mimi sina fedha.
Kwa hiyo unataka weke shilingi ngapi?
Kawaambia wapunguze walau ifike hata katika 70,000 hivi angalau tuoe mwanamke tuweke ndani. 200,000 nyingi kaka, mimi sina hiyo.
Hivi mfano wewe ungekuwa yule mwanamke uolewe kwa shilingi 70,000 ungekubali?
Kinywele, hizo dharau hizo. Sipendi dharau. Hapa tunaongea kitu tuko serious. Hebu tuongee kama wanaume basi, acha dharau dharau za kipuuzi hizo.
Basi baridi, mimi nitaenda kuongea na shemeji tuone jinsi gani kama ninaweza kupunguza.
Nenda kazungumza nao sasa, unazungumza nao wapunguze shilingi ngapi?
Hapo sikiza. Tumwambie apunguze 70,000.
Ah. Yaani mwanangu ndo anazidi kunikandamiza mwanangu. 200,000.
Kaza. Wa kiume.
Sabrina, Nimekuita hapa kukuambia kwamba nimerudi rasmi. Nenda kawaambie vijana wenzio kwamba anayetaka kuendelea na chama ajisalimishe haraka sana. Ila waambie vile vile kwamba na kama hawataki basi tuanze tua ya kuua mmoja mmoja, namaanisha kwamba mmoja baada ya mwingine.
Kwanza hilo neno kijana wako naomba ulitoe. Mimi sio kijana wako. Mimi kajua unaniitia hapo jambo la muhimu, kumbe ni ujinga tu. Na alafu pili, hiyo tua yako ya kuua mmoja mmoja utaifanya mwenyewe. Na swala la kwenda kuwafuata kuwaambia pia nenda mwenyewe. Mimi nimeshakusaidia, kwa hiyo unatakiwa kushukuru na sio kuniambia vitu vya kijinga.
Hivi unakisikia unachokiongea au unajiongelea ongelea tu?
Nakisikia na ndio maana nakisema. Ningekuwa sikisikii nisingeongea. Sikia we mzee, nina mambo mengi kwenye kichwa changu. Naomba usiniongezee na mengine.
Sawa. Kumbe ndio maana wale wanamuziki walisema kwamba wajinga ndio waliwao. Sasa basi, na mimi kama mimi, hawa ndio mtawala kwa pilau.
Hivi shemeji, wewe na yule rafiki yako Chiti, mna akili kweli? Yaani mahali 270,000 mnakuja kuleta 70,000. Hivi nyinyi mpo serious? Mnataka kuoa au kununua mbuzi? Mbona siwaelewi?
Unajua vitu vingine sio vya kulalamika. Mwenzio kashasema ana hali mbaya, hali sio shwari. Sasa mnavyokaa hivi wawili mnatengeneza kitu kizuri ambacho Mungu kinampendeza. Kwa hiyo ukipunguza mahali inakuwa ni vizuri zaidi. Kwani kupunguza wewe unapungukiwa nini?
Eti ana hali mbaya. Haya, yeye ana hali mbaya. Na walokuwepo Muhimbili au Amana, tuseme wana hali gani? Maana wale kule ndo wanapumulia mashine, wanakula kwa kutumia mipira. Alafu nasema ndo wana hali mbaya. Kweli shemeji, hivi mnanionaje kwanza? Jinsi mimi nilivyo. Mnakuja kutolewa mahali 70,000? Hebu jitambueni basi, nyinyi ni watu wazima.
Sasa sikiliza, tusizunguke. Twende kwenye straight on the point. Mahali unapunguza au haupunguzi?
Jibu ni moja. Hakipungui kitu. Mahali ni ile ile 270,000. Hamna, piteni hivi, mtolewa na mtu mwingine. Sio lazima nyie.
Yaani vitu vingine vinashangaza kweli. Wenzio anagombea kuolewa, wewe unajifanya unalingalinga. Sasa ngoja nifanye kilichonileta, nishakuwa mshenga, shobo zingine niziache.
Mwanangu, mimi nimekuja hapa, mimi naona mambo kama yananiendea tofauti tu. Yaani tangu limepangwa hili jambo la ndoa, sikufichi. Kinywele mambo yamekuwa magumu acha. Si unakumbuka niliwahi kukuambia kwamba nina shilingi 70,000 ndani? Huwezi amini kaka, ile pesa haipungui wala haiongezeki. Yaani kama nikiwa na moyo mchanga na maana au moyo mwepesi ni kuipunguza, lakini sio kuiongeza. Yaani nafikia hatua madili yenyewe hayapatikani. Kaka, sielewi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa kiume. Kaza. Yaani hakikisha yule mke tunachukua, tunaoa. Wewe pambana hadi hiyo 200,000 uipate. Kwa sababu 70,000 si unayo? Ongezea tu hapo mambo yaende shwari.
Nakaza sana ndugu yangu. Tena nakaza kweli kweli, najitahidi. Lakini baadaye niliwaza nikaja nikapata jambo. Nikaona nje nikushirikishe ndugu yangu. Ndugu yangu, mimi naomba uniazime 200,000. Niazime 200,000 baada ya hii ndoa kupita. Kaka, mimi nitakurudishia hata kama kidogo kidogo.
Sasa mjomba, mke wako afu hela nitoe mimi.
Uko serious kabisa? Kwa hiyo maana yake tunakuwa tunakuolea wewe sasa.
Yaani sio kama unaniolea. Nisikilize Kinywele. Hiyo pesa haunipi. Unanikopesha. Ina maana mimi nikishaoa nitakurudishia hiyo hela. Alafu nimeangalia yule mwanamke ambaye anaenda kumuoa, yule kidogo mjanja mjanja, nikimfungulia biashara yote pale nyumbani ataweza kufanya. Hiyo pesa tutairudisha hata kama kidogo kidogo. Kaka, haunipi bure, unanikopesha. Sio, umenielewa hapo?
Sasa sikiliza. Hapa mimi naona tufanye kitu kimoja. Yule mwanamke ukishamuoa mlete akae siku 7 tu nyumbani ili nifidie ile 200,000.
Yaani mwanangu huwezi kuzungumza jambo tukawa serious. Eh? Yaani mimi nazungumza kitu kilichonyoka, wewe unazungumza utumbo. Mke wangu mimi aje kukaa kwako wewe ili iweje sasa? Kaka, hebu niambie, unanikopesha hiyo pesa au haunikopeshi? Usinijaze bwana.
Sasa kuna swala hilo umesema kwamba una shilingi 70,000. Labda pengine hapa tufanye kitu kimoja, kwa sababu mimi unavyoniona sasa hivi nina upepo. Sio upepo wa kisulisuli, nina upepo wa kwenye dubwi. Hiyo 70,000 tuichange. Tukisha ichange ile pale tunaenda tunaitumbukiza katoka tembo, faru nini. Kwa hiyo mwanangu ile 200,000 chapu tunapata hela mahali.
Yaani Kinywele wewe unataka kunitia tena kwenye dubu. Kaka, pesa natoa mimi, mimi sina bahati na kamari mzee wangu. Yaani wewe unasema una upepo, mimi sina upepo. Hayo umeweka pale tumeliwa na 70,000 yenyewe, nakuwa mgeni wa nani mimi? Kama 200,000 tu naona shida kunikopesha hapa.
Hapo kwenye swala la kukutia mimi sikutii. Mimi nilikuwa nakupa mifumo ya kupata pesa. Anyway, kwa sababu na kichwa kigumu, labda nikupe ushauri wa mwisho. Tufanye kitu kimoja, lile shamba la bibi yako kule, lile pale tulitafutie mteja tuliuze. Kwa sababu tukishaliuza lile pale, hela ya mahali itapatikana na vichenchi vichenchi vitakuwepo. Kwa sababu umesema mkeo anaweza kufanya biashara, kwa hiyo umfungulie biashara hata kikaa pale kibarazani nini, maisha kidogo yanasonga.
Wazo lako ulikuja nalo ni zuri sana. Ila ninachosikitika kitu kimoja tu. Hivyo vitu unavyovizungumzia si maeneo mashamba kaka, mimi yote nilishauza yale. Kipindi hicho JK kaleta mteja, tumeatia sokoni yale kwa sababu ya sakata langu lile. Kama unalikumbuka lile. JK kaleta mteja, yale mashamba yote tumeatia sokoni.
Mimi naleta wa kwangu, kwa tunapiga mara mbili. Ubaya ubaya tu. Mambo mengine yatajulikana pale ukishaoa. Sasa hivi una shida ya kuoa mjomba? Dabo mara mbili tu hapo. Kuna shida gani?
Kuuza mara mbili. Dailiza. Dailiza mtu peace. Umepoa sana. Poa sana dadangu. Unajua kwa madada wa hapa mtaani, we mtu mmoja ambaye umenyooka sana. Kwanza umependeza, ona kwanza jinsi ulipokaa hapa, mtu akikuangalia umependeza mwenyewe, usuka nywele mzuri. Ah, wewe mimi nakukubali sana.
Achite bwana kwa kunisifia, unanipamba. Hata vitu vyenyewe ambavyo havipo. Sasa nimependeza nini?
Sasa vitu si vinaonekana Dailiza? Eh? Vitu vinaonekana. We mtu kwa mfano akija hapa akiangalia mimi na wewe nani kapendeza?
Kidela chenyewe hichi cha 12,000.
Umejua kukipanga.
Haya, karibu.
Asante. Ila sasa iko hivi Dailiza. Mimi zako nimesikia wewe unakopesha kopesha wewe. Unakopesha kopesha hela.
Nakopesha? Nani alokuambia mimi nakopesha? Hao walokuambia wamekudanganya. Nafanya kazi hiyo wapi? Hiyo hela mimi naitoa wapi? Wewe mwenyewe unanijua. Hayo maisha ya kukopesha nayatoa wapi?
Hili jambo jua halina siri. Yaani wewe ukiwa unafanya kitu mtaa huu, alafu mimi ndo konki wa mtaa huu, nikose kulijua. Ah, Dailiza bwana. Wewe unakopesha hela, alafu mimi mwenyewe na shida na hizo hela. Shida yangu mimi ni 200,000 tu. 200,000 tu na shida. Kwa sababu hapa nilipo ninavyokuambia nipo kwenye mfumo mzima wa ndoa. Nahitaji kuoa. Si umenielewa eh? Na hii ndoa ipo karibuni, inatakiwa litimie mwezi huu hilo jambo. Lakini mpaka sasa hivi nikikwambia sina pesa. Kuna pesa imepelea kidogo, ndio hiyo nikaona nije kwako wewe uje unikopeshe.
200,000 tu.
200,000 ndio una shida nayo? Mi kweli nakopesha kakaangu, hiyo kazi naifanya. Lakini nimekukatalia kwa sababu watu huko mtaani na waazima hela zangu na wakopesha, hawanirudishi kwa wakati, wananisumbua, na ndio maana nimekukatalia toka mwanzo. Ila kweli nafanya. Basi nikwambie hivi, 200,000 umepata. Lakini sasa na sharti hilo moja. Mimi 200,000 nitakupa, lakini kwa riba. Umeelewa eh? 200,000 natoa kwa laki hizo tatu. Lakini pia kwenye hizo 300,000 lazima unipe kitu kama bondi, yani wenyewe tunasema bondi. Unaniletea na kaa nacho. Unaweka kitu chako rahani, ndio mimi nakupa 200,000. Wewe unakuja kunirudishia 300,000 baada ya wiki mbili.
Kwa hilo halina shida. Kwa hilo halina shida. Hapa mimi na hii simu. Semaga mtu kina mgomboa chake. Sababu naweza nikawa nakaa na simu wakati mimi nina shida, naweza nikaonekana mpumbavu mbele ya jamii. Simu hii.
Ulipendeza.
Mimi nitaiweka hiyo, wewe nigee 200,000 baada ya harusi tu. Hizo wiki mbili unazosema hata hazifiki.
Simu yenyewe hivyo kwa kwenye cover hivi mimi nilikuwa najua iPhone macho matatu. Ndio maana nikaipokea kwa haraka. Kumbe simu zenyewe hizi za mkopo. Sasa kakaangu, hii simu ya mkopo na 300,000 wapi na wapi? Hata nusu haifiki. Hata robo haifiki. Sasa mimi nakaa nayo naifanyia nini? Unataka unipige?
Nakaribia kumaliza deni lakini.
Ah, haijalishi. Mimi ninachokitaka wewe, mimi kwenye 300,000 nataka friji. Na friji yenyewe kubwa ile au TV kidogo angalau inchi 50, 55 ndo niletee. Lakini pia kumbuka kwamba kwenye hiyo TV au hiyo friji ni wiki hizo mbili hela nakupa. Zikipita wiki mbili umeliwa. Yaani hiyo friji mimi nauza, ama kama ni TV mimi nauza. Ndio mimi ninavyofanya. Kwa hiyo ukifanikiwa kuleta friji ama TV ujue hela unapata. Mimi sina hata wasiwasi, ndio biashara zangu zinavyosema.
Unajua nisikilize, eh? Mimi laiti kama ningekuwa na hiyo TV unayozungumzia au friji, mama yangu tena sasa nishauza. Yaani nishauza muda. Hivyo vitu mimi sina. Hivi ninavyokuambia mimi mwenyewe mazingira yangu ndani dalili za hivi vitu sio kila mtu unamwambia tu. Mimi mwenyewe najua mwenyewe ninavyoishi. Umeelewa? Ndio maana nikasema basi uzuie hii simu, vitu vingine vitaendelea huko mbele ya safari.
Sasa kwa hilo siwezi. Yaani sina tena jinsi, sina cha kukusaidia tena. Yaani hapo ndo mwisho, kwa sababu hiyo ni biashara. Mimi nafanya biashara, kwa hiyo siwezi kufanya tofauti na hivyo ninavyovifanya. Nikikupa tu bila kufanya hivyo, ndo vile vile nilivyokuwa nalia hapa. Kwa hiyo siwezi. Wewe fikiria kama unacho leta.
Mimi Nyandodo Benchege nimekubali kujiunga kwenye hichi chama cha kichawi. Naahidi nitakipambania hiki chama kwenye shida na raha. E Shetani, naomba nisaidie.
Safi sana. Kuanzia sasa hivi wewe ni mwanachama, tena mwanachama mzuri ajabu. Najua unaendelea kujiuliza, unajiona mpweke kwa kuwa uko peke yako. Hilo usijali. Naendelea kuwatafuta wanachama wengine. Mkifika watano, kuna vita fulani kubwa na nzuri ninataka tuianze.
Sasa mkuu, kwenye hicho chama nilichojiunga, je, hamna mshahara? Maana uchumi Kwangu mimi utayumba.